Watoto wa kike wanaotoka katika familia duni wanapitia changamoto mingi zinazokatisha tamaa ikiwemo kukosa kuhudhuria masomo wanapokuwa katika siku za hedhi kutokana na ukosefu wa taulo za hedhi. Ni kutokana na hilo ndiposa mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Migori Fatuma Mohamed akiamua kuzindua mradi wa kufadhili masomo na kusambaza taulo za hedhi kwa wanafunzi wa kike ili kuwafanya kuhudhuria masomo kila wakati.
So that we can launch issuing of sanitary pads and also bursary. Today we are gathered here with a few school students and pupils and teachers and parents so that those who we were able to issue with checks for bursary can collect and others will be collecting from the office.
Akizindua mpango huo katika shule ya msingi ya Migorii, mbunge huyo amesema kuwa shule takriban 644 katika kaunti hiyo zitanufaika na mpango wa taulo za hedhi 74,715 wakilengwa na mpango huo.
And in total we have 644 schools from Migori County and we are targeting 74,715 girls from Migori County.
Mbunge huyo pia ameweka wazi kuwa ofisi yake itakuwa ikitoa takriban shilingi milioni 7,154,482 kwa njia ya basari ili kusaidia wanafunzi wa kaunti kuboresha elimu yao. Aidha, amesema kuwa kupitia taasisi ya Fatuma wameanzisha kiwanda kidogo cha kutengeneza taulo za hedhi ili kuongeza usambazaji katika shule za wasichana.
In total, we are giving bursaries today worth 7.154 482 million. Our bursary allocation per year, it used to be 2.5, it was moved to 2.9, and so we got two quarters together, and that is the reason why today we are able to give a lot of money all together. Through my office and my foundation, Fatuma Full Network Foundation, and Tika Foundation, which is also from Turkey, we have put a small plant in Migori County where we are going to manufacture reusable sanitary pads.
Afisa wa jinsia wa kaunti hiyo ya Migori Kennedy Oomo naye akishukuru mbunge Fatuma amebaini kuwa kwa ushirikiano kati ya Wizara ya Jinsia na ofisi ya mbunge wa kaunti wataendelea kutoa taulo za hedhi kwa wasichana wanaoenda shuleni ili kulinda heshima yao. Oomo akiwahimiza wadau wa jinsia na wanasiasa kuendelea kupambana na triple threat la maambukizi ya virusi vya ukimwi, ukatili wa kijinsia na mimba za utotoni ili kuboresha jamii.
There's one message that we must pass and it should come clear to all members of the community that we need to fight the triple threat. It's a problem everywhere, even in this county. So we need to really act. All actors should come together and come against the triple threat, which means new HIV infections, gender-based violence, and teenage pregnancies. And this is one of the ways that we come against and we come affront to the challenges that we have of the triple threat.
Immaculate Karimi, Undugu TV.